Kwa hiyo dunia yote ni burudani, ni raha, ni starehe, lakini starehe bora ukampata mwanamke mke mkeo, kwa lugha nyingine upate mke yule aliyesemwa na mmoja katika watu, laisatil fatatu bijamaliha wa bimaliha kalla wala bimafakhiri labai lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji wal abnai wa qiyamiha bishughuli zawjiha wa an tar'aka fi sarrai wadharrai ya laita shi'ri aina tujaduha bihi alfatatu tahta alqubbati zarqai. Laisat alfatatu, si msichana wa kweli anayepasa kuolewa, bijamaliha, kwa kuzingatia uzuri wake tu, wa bimaliha, na kipato chake. Kalla, acha fikra potofu, sivyo hivyo. Wala bimafakhiri labai, wala usitazame fakhfakh za wazee wake, baba yake mwenyekiti, diwani, mbunge, tajiri, usiangalie hivyo. Wala bimafakhiri labai, mwanamke wa kuoa usiangalie alivyo muonekano wake, wala usiangalie kipato chake, wala usiangalie sifa za nani, wazee wake. Mwanamke wa kuoa yupo, nataka kuoa mwanangu mbabani, lakinaha, lakini huyu mwanamke wa kuoa ili uone raha sasa na udora wa dunia, biafafiha, kwanza kwa sifa anajiheshimu, anajiheshimu, au kama kipande cha muhogo kila mwenye mia anapata. Biafafiha walabibu takfihi lisharatu, Si unataka kuoa na una akili timamu, ishara zikutoshe. Kama mwanamke mwana umu hamna shughuli, amevaa kimini na huku ana kidubuasha uzi tu umepita, unaona matiti huku na huku. Mwanamke siku moja umekutana naye, salamu alaikum, maneno yote kamaliza wewe, umeacha madogo kama unaadhini. Dada, salamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Ustazi, upo? Mambo vipi? Niambie. Hivi wewe ndo mwalimu wa Juma eh? Nimekusalimia moja ushaongea 11. Take care. Nyinyi kila mmoja angalie shida aliyokuwa nayo. Maanake wao ni mahodari wa kutuita si shida. Bana, shoga baadaye shida yangu inarudi. Kumbe yeye ndio sio shida kabisa, yeye janga. Mwanamke sifa ya kwanza ya kuoa ni yule anayefanya nini? Anajiheshimu. Lakinaha biafafiha wa bituhuriha, lakini pia inaangaliwa na dini yake. Sio mcha Mungu hivyo, lakini walau chembe chembe za kuonekana Uislamu upo upo, ufanyeje? Uwepo. Bwana we, mambo kufunga funga maijabu si nini kichwani bwana, joto mba kwa hata akibeba anaweka begani, anakuwa kaa kuku kishingo nini mba, ajifunike kichwa. Wasalahiha, na umakini wake na usimamizi wake na kutengeneza kwake, lizauji wal abnai, anakuwa ni mtu wa salaha kwa mumewe na watoto wa mumewe. Hata kama watoto wale mumewe hakupata na yeye, kapata kwa mke mwingine, lakini anawasimamia vizuri mumewe pamoja na nani? Na watoto wa mumewe. Wewe mkeo, wakija wadogo zako kutoka huko Nangwanda sijaona vipi, ndio washakuja kutoka kwenu Mwanza Nyegezi, mkeo vipi? Anataka waje ndugu zake tu. Wa qiyamiha bishuuni zawjiha, lakini pia nakuwa makini kusimamia mambo yote yanayohusu mumewe. Wewe Sheikh Rashid, mkeo anajua kwamba wewe ni shehe, unaishi kwa vitabu. Sasa yake una vitabu anaita takataka, ushakwama. Ugali wenyewe tunakula kwa vitabu, wewe hivi vitabu tena unaona nini? Takataka. Anajua mkeo kwamba saa 8 watakiwa uwepo madrasa, unakwenda kusomesha, analijua hilo.
Lakini yeye mpaka sasa bana nusu yupo nje anatoa umbea tu. Ugali unakula saa ngapi? Nyie ndo walimu wale mnaosomesha tabati yada bila bido ndio nyie. Wa qiyamiha bishuuni zaujiha, la nne. Lakini pia la tano, wa antaraaka, achunge heshima yako. Huyo mkeo awe ana uwezo wa kuchunga nini lini, fisarai wadharai, katika kipindi mambo yako supa na katika kipindi umetetereka kiuchumi, yeye bado anaendelea kuchunga nini? Mwanamke anakuheshimu ukiwa na hela tu, my baby, my Fanta, my Coca-Cola, una liangalie vile limekaa kaa tu hivyo, akiomba wanaume watoke na unatoka hii na wewe umo, una hela hapo sasa eh? Ukiwa na hela tu. Ndio mpango mmoja hapa leo yupo kazini, anasema kuna mjomba, kuna jombi na kuna anko na kuna ankali. Mpango huyu bwana. Sasa wewe kwa upwa zako wewe nani? We jombi? Maana jombi usitegemee kwamba ukiwa na shida atakusaidia. Huyo jombi. Anko. Ukisikia anko maanake ukiwa na jambo anamaliza. Ankali huyo vibomu tu na mambo ya ovyo ovyo. Mjomba afadhali afadhali, lakini anko ujue hiyo hapo umepata. Wewe je? Wa anta raaka fi sarai, mwanamke wa kweli anayepasa kuwa na yule ambaye yuko tayari kulinda heshima yako, mambo yako yamenyooka ama mambo yako yamefanya nini, yameyumba, yeye bado yuko nawe. Ndio mwanamke. Kwa dunia kulluha mataun wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia yote ni burudani, lakini burudani bora upate mwanamke mke. Nyie mlioa wake zenu kwanza kuvaa wanajua kwamba hizi nguo za mchana, hizi za usiku, hizi za mtumbili. Kuna nguo ya kipa na beki tu, akivaa hiyo kipa na beki tu lazima ushangae tu kila wakati. Kapita karudi. Kuwa na mwanamke hata sio mchokozi. Saidisha mkeo mchokozi, sio kwa maana ya ugomvi, anaweza kubadilisha jicho, au ndio lile la kwenda kuangalia mwogo wa futari, analikodoa kama mwezi 29 atafuta mwezi namna hii, ndio anamtazama mumewe. Sasa una simsimkaji, si unaweza kusema zile anataka kunichukua huyu. Haya mambo mengine wanadhani watu hayamo kwenye dini. Shekhe, hiyo ndio dini yenyewe. Wa inna min shiddati dhuhuri lkhafaa. Wakati mwingine mambo yanaharibika kwa kuficha ficha, eh? Ndio inaenea mabaya. Sasa wewe Mwalimu Ahmad, kwa sababu shekhe tena, basi umepata hela hata kumnunulia mkeo kikuku cha silver, sema hii mambo ya israfu hii. Kwanza mimi hiyo natumia gasi kikuku. Mi wewe shekhe, lugha ndio ile ile, kitunze kidumu, lakini sio kile cha chama. Kuna watu hata wanielewi hapa, lakini kiupa ananielewa. Shekhe, kamnunulie mkeo nguo za usiku, zinaitwa jina lake kwa Kiingereza hizo night dress. Yaani ukisikia Kiingereza tu nguo juu ya hatari hiyo, kama nyumba vile unajenga, ukiona Kiingereza vinakuja tu, sasa hapo kiama cha hela kwenye kujenga. Ukianza kusikia Kiingereza tu finishing, gypsum, tiles, ile nini wiring, basi jua hapo kiama cha hela kimeanza. Basi huko night dress, na hizo night dress tankasimu ila aqsami, ndio Sheikh Saidi huko Kuna kitu hicho kinaitwa biqinun. Hamid, unajua? Mnunulie mkeo biqinun, bikini. Wewe unaweza kudhani kiungo cha biriani. Nguo hiyo mzee Ali, bikini. Viuzi tu vinafunguliwa kwa hapa ndaja. Kama kitasa cha limoti. Shekhe, wa man aasha fi ghairi hinihi mata kaiban, anayeishi zama sio zake atakufa kibudu. Hii karne ya 21, ishi kwenye karne ya 21. Wewe leo unataka kuishi karne ya kiswahaba. Sasa unataka dalili ya bikini? Hadithi ya bikini ilikuwepo wakati wa Mtume. Hiyo nguo ya ndani hiyo inaitwa bikini, Sheikh Said, usitoe macho tu. Ndio, na sio haramu. Sasa kumbe Uislamu tunaosomea nini? Aya, tafuta sasa falsafa, maana ushaijua. 21 surati Rum, maana mnaijua nyote. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kila mmoja maana anajua. Katika jumla, alama ya kumjua Mungu ni pale Mungu alipokuumbieni nyinyi wanamume akakuumbieni wake ili mpate kutulia kwa mambo yao vimbwa. Litaskunu ilaiha, atutulii kwa sababu ya wanawake. Unaweza ukawa na wake wanne bado ukawa mapepe. Mwanamume anavurugwa kwa vitu vya mwanamke, sio kwa mwanamke mwenyewe. Kiswahili kikieleweke. Mwanamke akiamua kutulia afanye vitu vyake, utakuwa kaa fisi ndani, Imam Rashid, unachekacheka tu unashangaa nini kinatokea hapa, wasikilizaji. Litaskunu ilaiha, sakina sasa ndio takiwa. Inapatikanaje sakina? Vile viojo, udambwi udambwi au udambu udambu, salata likulli shay'in salata walil mahabbati salata. Kila kitu kina kachumbari na mapenzi nayo yana kachumbari. Ndio naamka leo tena saa 4 ya usiku umekaa na mkeo, una jinzi lako na tasbihi mkononi. We vipi bwana, tuletea udarueshi hapa. Unakulaje kwanza? Unakulaje kwa mfano? Hata waelewi. Yaani hii dini, maisha ya ndoa ni katika dini na ni lazima yasomwe maisha ya ndoa. Haya, tuondokeni.